Yes, asante sana na jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanzie pale Bangladesh ambapo tunaambiwa kwamba India pamoja na Bangladesh zinazozana kuhusu kukamatwa kwa mtawala wa Kihindu. Kukamatwa kwa mtawala wa Kihindu nchini Bangladesh kumezua vita vipya vya maneno pamoja na jirani yake India kuhusu hali ya jamii ya wachache nchini humo. Chimos Krishna Dasi, msemaji katika shirika la Wahindu lenye makao yake Bangladesh, alikamatwa wiki hii kwa tuhuma za uchochezi na kusababisha vurugu ambazo zimepelekea kifo cha mtu mmoja. India ilitoa taarifa imeelezea wasiwasi mkubwa juu ya kukamatwa kwake na kuitaka Bangladesh kuhakikisha usalama wa Wahindu pamoja na jamii nyingine za walio wachache. Bangladesh ilijibu saa chache tu baada ya kuielezea kusikitishwa kwake juu ya kuelekea vibaya kwa baadhi ya watu kuhusu kukamatwa kwake. Pia uhusiano kati ya majirani hao ambao kwa kawaida wamekuwa na mahusiano ya kindugu umekuwa na vita baridi tangu waziri mkuu wa zamani Sheikh Hasina kuondolewa madarakani mwezi Agosti baada ya maandamano ya wanafunzi ya wiki kadhaa. Tangu wakati huo amekuwa akikaa India na kutoa changamoto kwa diplomasia kati ya nchi hizo. Wakati wa uongozi wa Hasina wenye miaka 15, Bangladesh ilikuwa ni mshirika wa kimkakati na ni mshirika muhimu katika usalama wa India, hasa katika majimbo ya kaskazini pamoja na mashariki. Tangu kuondolewa kwake madarakani, India mara kwa mara imeelezea wasiwasi kuhusu usalama wa Wahindu ambao walio wachache nchini Bangladeshi, madai ambayo Bangladeshi inayakanusha. Wahindu wanasema ndio walio wachache zaidi katika nchi ya Bangladeshi yenye Waislamu wengi ambao ni takriban 8% tu ya wakazi. Tutoke huko twende moja kwa moja Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Trump amemteua mshauri wa kibiashara baada ya kuzitishia nchi ya washirika kuziwekea ushuru wa juu kabisa. Wanasema kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema Jamieson Greer atakuwa ni mshauri katika sera za kibiashara atakapochukua madaraka tarehe 20 Januari 2025. Tangazo hilo linakuja baada ya Trump kutishia kuweka ushuru mpya kwa bidhaa ambazo zimeagizwa kutoka China, Canada pamoja na Mexico ili kudhibiti mtiririko haramu wa watu pamoja na dawa za kulevya kuingia nchini Marekani. Egia, mwanasheria wa kibiashara, alikuwepo katika muhula wa kwanza wa Rais Trump na alichukua jukumu muhimu katika kuweka ushuru mkubwa katika bidhaa kutoka China. Wanasema ni sera ya muda mrefu ya Trump ili kuhimiza wateja kununua bidhaa ndani ya Marekani kwa kufanya bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje kuwa ni ghali zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba UNICEF imesema kwamba kutumia watoto kama askari katika magenge yenye silaha Haiti kumeongezeka kwa 70%. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetangaza kuwa idadi ya watoto ambao wanashikiliwa au wanashirikishwa katika makundi yenye silaha nchini Haiti imeongezeka kwa 70% katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Ongezeko hilo ambalo kwa mujibu wa UNICEF halijawahi kushuhudiwa imeonyesha pia ulinzi kwa watoto umezorota kwa kiwango cha kufikisha na cha kutisha, huku anakuambia kukiwa na ongezeko la machafuko katika taifa hilo la Caribbean. Makadirio ya hivi karibuni ya shirika hilo la UN na la kuhudumia watoto limeonyesha kuwa watoto hivi sasa wanajumuisha hadi nusu ya wanachama wote wa magenge yenye silaha. Kunachochewa na umasikini ambao wamekita ni mizizi na ukosefu wa elimu na kuporomoka kwa huduma muhimu katika nchi hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema kwamba watoto katika nchi hiyo ya Haiti wamenaswa katika mzunguko mbaya na wameshirikishwa katika magenge yenye silaha ambayo yanazidisha hali yao ya kukata tamaa na idadi ambayo inaendelea kuongezeka na kuongeza machafuko na vitisho vimekuwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Taarifa ya UNICEF imeendelea kueleza kuwa hali katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, inatisha sana, huku watoto takribani milioni 1.2 wakiishi huku wakikabiliwa na kitisho cha mara kwa mara na kufanyiwa unyanyasaji kwa kutumia silaha. Aidha, UNICEF imeonya kwamba ukatili wa kijinsia pamoja na ubakaji umeathiri, huku ripoti za ofisi ya mwakilishi maalum na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu watoto pamoja na migogoro ya kivita zikionyesha kuwa katika mwaka huu tu pekee kumekuwepo na ongezeko la mara 10 zaidi ya watoto ambao wanakabiliwa na ukatili wa kijinsia. Kule Uturuki tunaambiwa kwamba spika wa Uturuki kwa maamuzi ya mahakama mbili za kimataifa anasema kwamba Israeli inaona mwisho wake unakaribia. Spika wa bunge la Uturuki amesema kwamba hati ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi katika utawala huo Yoav Gallant ni kielelezo cha hatua nyingine kubwa ambayo inaonyesha kuwa Israeli sasa inapasuka. Spika huyo ameeleza hayo wakati akiwasilisha mbele ya bunge ripoti kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao umefanywa na Palestina pamoja na mauaji ya kimbali ambayo yanaendelea pale Gaza, ambapo amesema kwamba wakati Israeli inaendelea kufanya mashambulizi yake ya kinyama pale Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, kesi ya mauaji ya kimbali ambayo imewasilishwa dhidi yake na Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ imeashiria mwanzo wa enzi mpya katika nchi hiyo. Wanasema hiyo ni sababu kuu kwa nini Israeli imekuwa ni mchokozi na inakiuka mabaki ya mwisho kabisa ya kisheria. Spika huyo wa bunge la Uturuki amebainisha kuwa kwa maamuzi ambayo yametolewa na mahakama hizo mbili za kimataifa, Israeli inaona sasa kuwa mwisho wake unakaribia. Kadhalika, spika huyo ametoa wito wa kuchukuliwa hatua ya tatu kwa kusema kwamba kama ambavyo Afrika Kusini pamoja enzi za ubaguzi wa rangi ilichukuliwa hatua ya kusimamishwa Umoja wa Mataifa na wanachama wa Israeli katika Umoja wa Mataifa nao pia unapaswa ifanywe hivyo. Spika wa bunge amebainisha pia uungaji mkono wake kwa nchi ambazo zimejitolea kutekeleza uamuzi wa ICC. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC wiki iliyopita ilitangaza kuwa imetoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu pamoja na Gallant kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu pamoja na uhalifu wa kivita ambao umefanywa kuanzia Oktoba 8 mwaka wa jana hadi Mei mwaka wa 2024 huko Gaza. Kule Urusi tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amesisitiza kuanzishwa mfumo wa dunia wa kambi kadhaa na wa haki zaidi. Rais Putin amezungumza sambamba na kuadia safari yake ya kutembelea Kazakhstan na kusisitiza kuwa nchi hizo mbili ziko mstari wa mbele kabisa katika mchakato wa kuunda mfumo wa dunia wa kambi kadhaa na wenye haki zaidi katika pande hizo mbili, na zina misimamo ambayo inafanana kuhusu uhusiano wa kimataifa pamoja na masuala ya usalama wa dunia.